Mfahamu mimi, akiswalisha maghribi ama isha, ikitokea ama ni alfajiri, haipiti swala tatu katika hizo bila kusoma Suratul Mulk. Ima anaweza akaisoma yote raka ya kwanza ama akaigawanya. Raka ya kwanza akapiga 15 na raka ya pili akapiga 15. Lakini nani anayejua kwamba shekhe hicho anachokifanya ni nini? Yeye alikuwa anajua. Miaka 7 iliyopita amefariki, tukaenda kumzika hapa kwao Kwale, rahimahullah. Lakini Suratul Mulk kwa Shekhe Muhammad Mfaki lazima isome, alikuwa anaipenda sana. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni tuisome Suratul Mulk. Hizi ndugu zangu, tunapopata faida kama hizi misikitini, sio faida za kuziacha. Msikiti kama huu 2019 tulipohitimisha, nimekaa hapa hapa, tulipohitimisha Suratul Ikhlas, katika moja ya fadhila Suratul Ikhlas, sahaba mmoja alikwenda kumwambia, ya Rasulullah, mambo yamekuwa magumu, vyuma vimekaza, sina namna. Mtume akamwambia, basi kila ukiingia nyumbani kwako sema assalamu alaikum, kama hakuna mtu mtolee salamu mimi, assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah, kisha usome qul huwallah. Hiyo tu. Umenisikia? Basi yule bwana sahaba akaanza. Alipoanza, kila akiingia nyumbani, salamu alaikum wa rahmatullah, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul, mpaka yule mwana subhanallah, vyuma vikalegea. Ikawa sasa yeye, sijui kama mnakumbuka, sijui Mahasin TV watakuwa walirekodi, na uhakika walirekodi na Africa TV walirekodi. Yule bwana sahaba akarudi kwa mwambia, akamwambia, ya Rasulullah, vyuma vimelegea, mimi hivi sasa jirani zangu ndio ninawasaidia baadhi ya misaada. Mungu akamnyoshea. Sisi tumeelewana? Na mnakumbuka huwa tunafundishana nyiradi hapa. Mnakumbuka eh? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mnakumbuka ile? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. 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 Hasbunallahu wa ni'mal. Hebu someni wenyewe. Naam. Nyie hamwezi kulazimisha hiyo sauti ya Kisomali, maana hiyo mimi ni sauti ya walimu wangu ndio wale mimi nimesomeshwa na masheikh wa tariqa bana. Nimesomeshwa na masheikh wa tariqa ambao ndio walitutoa huko chini mpaka wakatuweka. Sawa. Kwa hiyo hata sauti bado tungali wadogo, tumechukua sauti ya masheikh. Kwa hiyo ndio maana ni sauti nakwenda nayo mpaka ubabu sasa. Inabakia hiyo hiyo. Unaona? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ibrahim aliusoma uradi huu hakuungua. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Masahaba na Rasulullah walipoambiwa bwana jamaa wameshajipanga huko wanakumalizeni, akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Rasulullah na masahaba wakashinda. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tulisema unaweza walivyoshauri mashekhe wanasema unaweza ukaisoma hii, unasali rakaa mbili, usali rakaataini sunnat alhaja lillahi ta'ala. Rakaa ya kwanza alhamdu na sura yote, rakaa ya pili alhamdu na sura yote, kisha unasoma la ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah. Kisha unaleta istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, kiasi unachotaka. Kisha unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi unachotaka. Kisha unasoma hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 950. Unaisoma mara ngapi?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 900 na kisha unaweka mikono, sema ya Rab, kazi zangu haziendi, ya Rab, mambo mazito, ya Rab, shida, ya Rab, kuna mtu ananitisha, shughulika naye, ya Rab, na hili, ya Rab. Hatuleti nyiradi jamani, jamani, nyiradi zina siri kubwa, nyiradi zina siri kubwa ndugu zangu. Haiwezekani kalimatu dhikri katika Qur'an Mwenyezi Mungu amelikariri mara 65 katika sura 114. Dhikri, fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala tadhkurun ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha wasabbihuhu mara 65. Haiwezekani, lazima lina maana sana, lina maana sana sana sana. Qala sallallahu alayhi wasallam, alidhu biya dhal jalal wal ikram, ng'ang'anieni, kuleni batina ya dhal jalal wal ikram, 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 ya dhal jalal wal ikram. Uradi mnauweza huu? Hebu usome ya dhal jalal wal ikram, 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 ya dhal jalal wal ikram. Mtume anasema alidhu ni amri, yani ng'ang'anieni kusema ya dhal jalal wal ikram. Siku moja mtu mmoja Sheikh Saadi aliuomba uradi huu ya dhal jalal wal ikram, alikuwa na shida yake. Alipoomba shida yake ameng'ang'ania ya dhal jalal wal ikram, shida imemkalia kichwani na shingoni, ya dhal jalal wal ikram, kwa ikhlas kwamba amezidiwa, la sivyo anaumbuka. Ya dhal jalal wal ikram, aliona katika kiganja chake picha ya mtu Mwarabu mweupe ana nyusi nyingi nyeusi, na yeye anasema ya dhal jalal wal ikram, na anatoa machozi kwenye viganja vya yule bwana. Wallahi, anamaliza ya dhal jalal wal ikram. Alipokuwa amepeleka shida zake, anaambiwa njoo uchukue kazi zako zimetimia. Ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram. Usifanye kujaribu kusema kujaribu kama alivyofanya Rusaganya. Tumeelewana? Tumeelewana? Kuweni na imani. Tutoka. Tutoka tutoki. Tunachomoa. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la khair. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika lam yakunu mu'jizina fil ard wama kana lahum min duni llahi min awliya yudha'afu lahum al'adhab ma kanu yastati'una as-sam'a wama kanu yubsirun. Hawa ndio ambao hawatomkimbia Mwenyezi Mungu duniani. Kuna mtu anaweza akamkimbia Mwenyezi Mungu? Na Firauni alipotaka kumuua Musa, Musa alikimbilia wapi? Madian. Na Madian ilikuwa kuna nchi nyingine. Tulikuwa tunasoma juzi Sheikh Saadi katika sura Al-Qasas pale Qiblatain. Musa baada ya kusikia, kwa sababu Firauni alikaa na baraza lake la usalama, watu wa usalama, akaambia sasa, jamani, Musa imeshakuwa tatizo, auawe. Auawe ndio, sasa tunamfanyaje? Afanyiwe timing. Katika kile kile kikao cha wanabaraza akatoka mmoja akamwambia, ya Musa, ewe Musa, innal malaa, kule jamaa, yatamiruna bika, wamepanga mkakati liyaktuluka, ili wakuue. Fakhruj, sepa mwanangu, inni laka minan nasihin, mimi katika watu wanaokushauri. Musa akasema. Wanahangaika. Musa fakharaja khaifan yataraqab, anaangalia angalia namna hii, akaingia Madian. Kwa hiyo mtu wa kwanza kukimbia kisiasa ni nani? Musa. Kwa hiyo kukimbia kisiasa sio noma, ndivyo ilivyo. Wewe ukimwona huyu mwenye nyumba hapa, mwenye nyumba anaweza akanimaliza, kimbia. Tumeelewana vizuri? Sasa kwa nini Firaun hakuweza kufika Madian? Kwa sababu Madian ilikuwa na kiongozi mwingine, hawezi kuingilia katika sheria zake. Musa akabakia kule, na huko huko ndio akapata mzigo, akaoa. Baada ya kuoa akaondoka pale, akaondoka zake.
Sasa hii Qur'an ndugu zangu ukiisoma, yani kama inatukumbusha kwamba jamani, haya yanatokea duniani sio nyinyi ya kwanza, yaliwahi kutokea haya. Sawa, yaliwahi kutokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, bana, wamepanga wakuue, ondoka. Mtume alikimbia, kukimbia, akikimbia akakaa ndani ya pango siku 3. Kwa hiyo kukimbia sio uoga. Umesikia? Kukimbia sio uoga. Kukimbia ni nini? Ujanja. Na wasema wanasema wasiwasi ndio akili. Ukimwona mtu ana wasiwasi unajua ana matatizo ya akili. Wasiwasi ndio akili. Sema mimi siogopi mimi. Mimi inshallah hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sepa wewe. Kwanza sepa, alafu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sawa? Tumeelewana vizuri? Sio na ondoka. Rasulullah alikimbia. Itakuja kuwa nini bwana? Tumeelewana vizuri? Haya. Nadhani hapa kwa leo tuishie hapa, insha Allah tutaonana kesho. Allah atupe afya njema, atuondolee maradhi katika nchi yetu, ayaondoe maradhi yote mabaya katika nchi yetu, na ayaondoe maradhi ya korona katika nchi jirani zetu. Mwenyezi Mungu awaponye wagonjwa waliopo majumbani. Mwenyezi Mungu awaponye wagonjwa waliopo mahospitali. Allah afungue riziki za wale wenye kutoa sadaka. Allah afungue riziki za wale wenye kufanya khairat. Allah afungue riziki za wale wenye kusaidia watu wasiojiweza. Allah awajalie baadhi ya mashekhe ni wagonjwa, Allah awape afya njema. Allah awape afya njema. Allah atujalie, atupe vizazi vilivyokuwa vyema. Mwenyezi Mungu atubarikie katika umri wetu. Mwenyezi Mungu aweke katika mizani ya mema ya uongozi wa Makonde kwa kuweka mambo kama haya, watu wanamuogopa, wanamkumbuka Mola wao. Mungu aweke katika mizani yao, aweke na awape afya njema. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.